Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kilifi imejiondolea lawama kuhusu kulemaa kwa sekta ya afya katika baadhi ya maeneo yake. Siku chache baada ya KTN News kupeperusha makala ya afya mahututi ambayo iliangazia kutelekezwa kwa vituo vya afya pamoja na vifaa kutotumiwa, maafisa wa kaunti ya Kilifi wamezuru vituo hivyo na kuwalaumu viongozi ambao walikuwepo hapo awali. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Siku chache baada ya makala ya afya mahututi kuangaziwa na KTN News, chumba kilichokuwa pweke katika kituo cha afya cha Jila sasa kimejaa shughuli. Dawa zimepangwa zikapangika, lakini maafisa wa kaunti wamejitetea dhidi ya vifaa vilivyoangaziwa kwenye makala vikizoa vumbi kwa zaidi ya miaka 4.
Obsolete items which have been brought in by national government, which cannot be used, they can only be in the store.
Maafisa waliozuru kituo cha afya cha Jila kwa vishindo wameelekeza kidole cha lawama kwa wengine kuhusu kulemaa kwa sekta ya afya katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kilifi.
And because of the wars that you have when one MP leaves and the other one comes in, they leave the buildings unattended and untouched, and therefore they are neglected.
Kulingana nao, vituo 46 vya afya vilijengwa na kutelekezwa hata kabla ya kaunti kuchukua usukani wa afya. Wanadai kuwa vituo 23 vimerekebishwa.
So what we have is very many health facilities scattered all over to the whims of the MP that is in power. Then after that, the building cannot be opened by the county government because it lacks so many basic facilities that we have to invest in more money.
Maafisa wa kaunti wameahidi kuwa kituo cha Jila na zahanati ya Ndigiria vilivyoangaziwa pamoja na vinginevyo vitarekebishwa na kuanza kutumika na wenyeji wanaoishi karibu navyo. Makadirio ya bajeti ya kaunti ya Kilifi mwaka wa 2016-2017 unaonyesha kuwa kukamilisha ujenzi na kuimarisha vituo vya afya vilivyotelekezwa imetengewa zaidi ya shilingi milioni 480. Muda kamili wa kutekeleza hayo haujatolewa. Kati ya hizo shilingi milioni 480, shilingi milioni 10 zimetengewa kituo cha afya cha Jila. Zahanati ya Ndigiria haijatajwa kwenye bajeti hiyo. Lakini huku kaunti hiyo ikijigamba kuhusu utendakazi wa vituo vya afya vya Bamba na Mirihini, swali ni je, wanaoishi mbali na vituo hivi watangoja hadi lini kupata huduma za matibabu karibu nao? Mashirima Kapombe, KTN News.